Ukipotea mimi simu. Ndio nakuelekeza hiyo. Wewe Mabibo mwisho si unapajua pale? Mabibo mwisho stendi.
Mabibo napajua.
Muleba si unapajua pale?
Muleba napajua.
Sasa Muleba upande wake wa pili kuna Chochiboko Night Club. Unapajua pale?
Hiyo ehe, tuendelee.
Ah, Chochiboko Night Club unapajua?
Kwa hiyo baada ya hiyo Chochiboko duka.
Kwanza hiyo Chochiboko Night Club unaijua?
Hiyo sijui.
Muleba unapajua?
Muleba napajua.
Sasa Muleba na Chochiboko Night Club si zinaangaliana? Muleba hii Chochiboko Night Club hii hapa jengo refu la vioo imeandikwa Chochiboko Night Club. Upajui pale?
Hapo sipajui.
Ah! Hapa kipengele. Achana na yule labda Chochiboko Night Club upajui. Pale pale Mabibo mwisho pale. Si natazamana na Sheli Mabibo mwisho kwa mbele si kuna Sheli.
Kuna shida.
Mabibo mwisho pale.
Ndio.
Sasa upande ule ule wa Sheli hamna kuvuka barabara. Upande ule ule wa Sheli kuna saluni fulani vikubwa ina mastika stika ya nani ya masuperstar wengi inaitwa Queen Hair Dressing Salon. Kubwa kabisa hivi kubwa, na ukiliangalia duka unajua duka kweli kabisa kabisa.
Kwa hiyo ukifika saluni ushafika dukani.
Kwanza hiyo saluni yenyewe unaijua kubwa? Saluni kubwa hiyo. Unaijua?
Hiyo saluni sijui.
Eh? Yaani ile saluni na umaarufu wake wote na ukubwa wake wote, wewe Mabibo unapajua wewe?
Mabibo napajua.
Mabibo kweli unapajua wewe? Hivyo unatembeaga kweli wewe?
Hebu ngojeni.
Huyu sio mtembeaji, sio mtembeaji huyu.
Mbona kelele sana mnabishana? Sawa mnabishana, mpiga kelele muelewani.
Ah.
Tatizo ni nini?
Huyu anataka Chuma Kid Shop na muelekeza kule Mabibo mwisho.
Yeah.
Sawa. Sasa vitu vyote ninavyomuelekeza ili ajue haelewi.
Sawa. Lakini mnaelekezana huko kote mbali na hapa tulipo.
Tatizo huyu mimi namuelekeza zile sehemu muhimu ambazo akifika anakutana na duka red handed, head to head, haelewi.
Kwa hapa tulipo yanapatikana Chuma Kid Shop.
Si ndio namuelekeza Mabibo.
Yanapatikana Kimara tu hapa jirani.
Kimara.
Kimara tunapajua Kimara.
Kimara napajua.
Ukivuka mwendo kasi, ukivuka unaenda njia ya King'ongo. Unaijua njia ya King'ongo?
Naipata.
Njia ya King'ongo. Unakwenda kule.
Samahani bigi kidogo. Tuko pamoja bwana, njia ya King'ongo si unaipata?
Sawa.
Subiri bwana, njia ya King'ongo si unaijua?
Ya Kimara unavuka kwenda King'ongo.
Mimi nataka yani njia.
Si ndio hiyo Bigi anasema njia ya Kimara na ndio King'ongo.
Yeah. Ukishavuka pale unakutana na sehemu zinapaki taxi. Umenifahamu eh?
Ndio.
Zile taxi watu wakula wanatumia taxi na vidaladala fulani viko pembeni, lakini viko sehemu moja. Unavuka pale. Mbele ya pale unakutana na bucha. Imeandikwa Bukinabe Ai Bucha.
Bukinabe.
Bucha. Ushaliona hilo bucha?
Shaliona.
Unakwenda mbele utakuta kuna mama mmoja.
Sasa kabla yote, sababu hapa nataka tuelewe wote.
Yeah.
Sijui kama ndugu yangu naye analielewa hilo bucha.
Ili siku nyingine umuelekeze na mtu mwingine pale.
Bukinabe, si unalipata?
Mtu akupigia simu bado upokee, huyu atakuwa na nini?
Bwana, ndo naelekezwa, subiri kidogo. Haya poa. Ushaipata hiyo Bukinabe?
Ndio maana nakwambia mwache Bigi aelekeze.
Umeona bwana? Ukitoka pale Bukinabe Bucha, kuna mama mmoja anaitwa Bimayo. Anauza mambo fulani, mambo yetu yale ya kunywa kunywa, mambo pombe makali yale nini.
Nampata huyo.
Unampita yule. Unakwenda mbele unakutana na duka la kilimo, la vifaa vya kilimo.
Samani. Tumuulize na ndugu yetu hapa, sisi tukawa tunamwacha.
Yeah.
Bwana, ushaipata hilo duka la kilimo?
Sasa Bigi si anaelekeza, Bigi mimi nakusikiliza kwa makini.
Yeah, ni kweli.
Yaani mimi na wewe nataka tujue wote ili tuwe pamoja.
Yeah, ili tutue pamoja, mfike pamoja, ndio maana mna
Sasa mimi sina msikiliza Bigi au Bigi anamuelekeza nani hapa? Si ndio mtu anaelekeza, mtu unatakiwa unakaa unamsikiliza Bigi, endelea. Mimi
Bibi endelea.
ukishakutana na hilo duka la vifaa vya ujenzi nini mambo ya kilimo,
nakusikiliza.
Ndio.
unakwenda kuna barabara inashuka chini. Kilima kirefu sana lakini unashuka nacho kile.
Ndio nishaipata.
Kule utalikuta duka bango kubwa na duka kubwa lina bango kubwa pale. Chuma Kid Shop. Pale
Sasa kabla ya yote, bwana ndugu yangu, hiyo barabara ushaipata au bado tumekuacha?
Barabara
kushuka ile unashuka chini ile.
Ya kushuka kuelekea dukani.
au unashuka ukiwa unatokea wapi?
Zamani kulikuwa na shule huko mbele huko.
Yaani ndio baba unashuka unatokea wapi?
Unatoka King'ongo huko tulikoanza huko kule Bukinabe Bucha kwa Bimayo, unakwenda unakuta duka la vifaa vya ujenzi ile mambo ya kilimo, unateremka chini.
Hapo ukiwa unatokea wapi?
Unatoka barabara kubwa huko Kimara. Umeelewa?
Kweli Kweli malipo duniani.
Kimara.
Kimara hapa, Kimara mwisho. Hapa si tupo Bonyokwa? Vyumba vinane, Kimara mwisho pale.
Haya.
Bwana wewe ushanielewa nadhani.
Mimi nishakuelewa.
Sasa kule ndio lipo lile duka Chuma Kid Shop, linauza nguo za aina yote.
Mm.
Huko mlikuwa mnaelekezana mbali mnakwenda. Mabibo wapi si Chochiboko dubu nini night club mbali.
Mimi nishakuelewa.
Kwa hiyo hapo ukitaka nenda pale unapata bidhaa zote unazipata.
Sijui ndugu yangu.
Kila kitu.
Kaelewa wewe.
Bwana mnaweza kwenda pamoja na ukapaelewa pale. Au sio bwana?
Ah, mimi nimesema sipajui kwani?
Ah, upajue hapo unapajua kule unajua duka la Mabibo.
Ah, mimi sijasema kama sipajui. Wewe si ndio unataka kwenda?
Sasa tulipokuwa tunakuuliza.
Sasa kwa lazima mimi nielewe. Wewe si ndio unataka kwenda? Mimi nimeuliza nguo hapa kwani?
Basi bwana.
Mimi nimeuliza nguo.
Ya basi ndio hivyo, sio mbaya,
Huyu
Sasa mbona
tumuelekeze.
alikuwa anataka nguo, yeye ndio wa kwenda.
sio mbona una
Msindikize aende akachukue.
Mimi wa nini?
paniki?
Yes, wewe si ndio unataka nguo, sasa ndio uende.
Pale nguo nyingi sana.
Kwani lazima niende na mimi? Au mimi nikielewa inakusaidia nini?
Kwani wewe huwezi kupajua?
Kwa mimi ya nini? Wewe si ndio una shida ya nguo, mimi nimekwambia natafuta maduka ya chuma.
Ine usimuelekeze mbali.
Hapo sasa kulazimishana kuelekezana.
Huyu anaonekana kapaniki huyu.
Ah, sio kupaniki lazima.
Hapana, hapana.
Kwani lazima mnielekeze mimi lazima?
Basi haya mambo yaishe, tuzungumze mambo mengine, ushaelewa.
Kwani lazima sasa mtu kama mnataka kumwambia mtu kwa kweli mwambieni, sio lazima kwanza eti mimi eti lazima kwanza mimi nimekwambia nataka niende.
Mimi nafanya kazi zangu tu bwana, au sio?